Ngalek en kandoik chebo county noton akorirtaen motwet netelelchin siretab afisaekab police en emoni kosibkei ak nekokaitonon kapkirwok nebo emoni siret nebo kurutiek chebo afisaekab police chebendi kesire en betut nenyone nebo Jumatatu wikit nenyone. Kosibkei ak Johana Kamilan ne agenge en biik cheborchingei imandab kipkosobe en county nebo Narok, komwa ine kole nyolu kotononchigei kebeberta nebo police en emoni. Ole kosom ine serikalitab emoni kokushikong komosta nebo NYS en emoni asikonyorchigei makatiat nebo kila betut. Kong'ololi ine en komostanyin anan kong'ololi en komosta nebo Chesamis nemiten en komosta nebo Emurua Dikirr, county nebo Narok, en konoretab mwalimu Jonathan Mutai.
Mimi nataka tu niseme ya kwamba ninalaumu kitengo cha Police Commission. Police Commission anasumbua polisi hasa kwa hii ajira ya kuajiri group mpya watu 10,000. Hiyo tunakataa kusumbuliwa idara ya polisi kwa kuajiri makurutu, sababu vijana na wasichana wamerudika nyumbani. Alafu mtu ambaye anasimamia commission analeta shida yake, ujinga yake, mpaka anazuia kazi ya vijana kwa Kenya. Hiyo ni kitu haistahili, na lazima sisi tukatae tukiwa wananchi, sababu hiyo ni kazi ya watoto ambaye tungekuwa tumepata kwa kila kijiji imeajiriwa watu wangapi, lakini saa hii mpaka 2026. Hiyo ujinga ya Police Commission angekuwa anashughulikia youth service watu ya NYS, sababu ni watu wako na tabu kwa dunia hii. Ameajiriwa na hana mshahara, anazuia hii kwa nini? Na walifu saa hii wamejaa kila kona Kenya. So hiyo ni kitu tunasema president sikie, angalau sheria kweli Kenya hatuko kama Waafrika wengine. Yes, lakini juzi nilipenda magistrate alirule kesi ya kwamba mambo ya security awajiliwe polisi kusajili na kupika transfer na kupandisha madaraka, sababu kupandisha madaraka itakuwa police commission. Mtu kama ameenda kupambana na wahalifu, ameponyoka, amesaidia nchi, mtu anatangatanga kwa ofisi, sio polisi, atasaidia nini nchi? So hiyo madaraka ya polisi ikae kwa polisi na tupee sisi tukiwa wa Kenya, na ninaomba bunge wazungumuze. Police Commission ni kusaidia kama watu ya NYS kupata mshahara.